Tulishatoa maelekezo kwamba leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi, tunataka sasa ile taarifa ya mwisho tujue ni leseni ngapi hazifanyi kazi, tuipate ili tuwape watu ambao wako tayari, wawekezaji ambao wako tayari, wa ndani, wa nje, yeyote atakayekuja, kwa sababu ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba hizi kesi za wenye haki ya mashamba dhidi ya wenye haki ya madini zimalizwe kwa kufuata tafsiri ya kisheria ambayo inaruhusu kufidiwa upishe au pia kwa kutumia hekima na busara na muongozo ambao sisi wizara tumeutengeneza ili kuwasaidia wale wenye mashamba, maridhiano yafikiwe ili uzalishaji uendelee. Yaani hakuna sababu ya kuleta kesi kama hiyo kule juu kwa sababu iko wazi, iko hivyo. Hamna sababu ya kushindwana kwa kufidiana au kwa kuridhiana na kuandikiana mkataba. Mkataba ambao una maslahi kwa pande zote. Yule anayewekeza asipunjwe kwa sababu yeye ndiye anaweka gharama yote, na huyu mwenye shamba asife njaa kwa sababu yeye ndiye ametoa shamba na halimi tena, naye avune kile ambacho anaona akipata hiki ataweza akadumu na maisha yake yakawa endelevu. Hakuna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo. Lakini ubora wa zaidi, mtu yeyote ambaye bado eneo lake halijachukuliwa na anahisi ana madini, kimbia akakate leseni, anza kupambana, tutafuta wawekezaji wa kushika mkono, maana pia ukikalia hiyo leseni kwa muda mrefu, kuna muda ukifika sisi tutainyakua tena. Ndio maana maelekezo nimeyatoa hapa na alishatolewa yetu. Ndio maana hata rais wa nchi hii amesema ni moja ya sekta za kipaumbele katika kujenga uchumi wa taifa. Maana yake mnyororo wa thamani yake ni mpana mno, inafika kila kona. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo la wawekezaji ni la muhimu. Kwa hiyo sura ya kwanza anakuja anapatiwa eneo, na ninafahamu kati ya leseni ambazo zilirudishwa na jamii ipewe, kuna leseni zaidi ya 170 ziko na 79 ndio zimeshachukuliwa na wenyeji. Kwa hiyo hapa kuna leseni ambazo zipo tu, hakuna mtu aliyeziomba. Tumieni hiyo fursa. Na tayari DC amesema kwa sababu anaweza akachukua mtu aliyoko Dar es Salaam, maana leseni ndogo zinapewa Tanzania tu, mjue hilo. Unaweza ukamleta mwekezaji mkaingia kwenye ubia, lakini yeye hawezi kumiliki ile leseni. Akija mtu kutoka popote Tanzania akakuwahi akakata leseni, haki ya madini inabaki ni yake. Wewe kama una hati ya juu ya ardhi, hiyo hati ya juu ya ardhi nitaelekeza, maana ni moja ya kero ambayo nimesema hapa. Kwa hiyo ni vizuri ukishaona kwamba kuna dalili ya madini kwako, hata kabla haujapimiwa na STAMICO au taasisi yoyote ya serikali, amua tu katia leseni ili ulinde, unalinda kilichoko chini ya ardhi na hati iliyoko juu ya ardhi ambayo tayari ni yako kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Kwa hiyo wawekezaji wakubwa wakija wakipata eneo halina mwenyewe, wanawekeza, tunafaidika. Lakini aina nyingine ni wawekezaji wakuja kuwashika mkono hawa wadogo. Kwa hiyo wewe kama una leseni yako na tayari una taarifa zinazovutia kwamba eneo langu, kama umefanya utafiti kwa namna ulivyofanya au kikundi kimeshafanya na una taarifa za kijiolojia, hizo taarifa ziletwe ofisini kupitia hawa watendaji wetu wa mkoa, sisi tutakuwa tunazitangaza, maana wageni wa nje na wa ndani huwa wanapita wizarani kuuliza sehemu zenye fursa. Nikijua kwamba Bwana Maganga ana jambo, ana eneo, anatafuta wawekezaji, anatafuta mbia, sitakuwa mchoyo. Akija mtu mimi nitamuelekeza kwake. Akija Juma, akija Madam Sakina, maana naye ana haki, ni Mtanzania na haki ya kumiliki. Kwa hiyo hilo nalo nalichukua, tena nalichukua kwa uzito wote kabisa, ili tuwatafutie wawekezaji.